Ahibati fillah, sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu, ambaye kwamba ametuneemesha kila aina ya neema, akitueleza kwenye kitabu chake, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkijaribu kuzihisabu neema za Mola wenu ambazo kwamba zinawazunguka kwa kila dakika, kila sekunde, Mwenyezi Mungu anasema abadan hamuwezi mkadhibiti hisabu yake. Twasema sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, na rehma na amani zimfikie role model wetu, mwalimu wetu, mbora wa kuigwa katika kila sampuli ya ibada, mbora wa viumbe, mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia bihaulillahi wa madadi itakuwa ni istaqbil ramadana biqalbin naqiyin wa taubatin sadiqa. Ewe ndugu yangu Muislamu, ukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa haya mawili. Ukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa moyo ambao kwamba ni msafi, na ukaribishe moyo wa Ramadhani na toba ya kikweli. Nitawaombeni kwa heshima na taadhima kwa muda mchache ulioko mbele yetu. Fa'iruni alquluba wal asma, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu, tuweze kunasuhiana, tuweze kuambizana, tuweze kuelekezana, asa sote tukatoka na kauli moja ya sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ibadallah, fa inna ramadana itrun, fa inna ramadana itrun wala yu'attaru thawbu hatta yughsala. Ama kwa hakika mwezi wa Ramadhan ni mfano wa manukato. Mwezi wa Ramadhani ni mfano wa mafuta mazuri. Mwezi wa Ramadhani ni mfano wa perfume. Na kawaida ilivyo, haiwezekani mtu akatia manukato kwa nguo chafu. Ni lazima zile nguo ziwe ni zenye kukoshwa. Haiwezekani mtu ametoka katika mbio mbio zake za kuhangaika maisha, jioni ameingia nyumbani, ametoa nguo zake za mwilini, nguo zinanuka majasho, akachukua manukato akatia kwa nguo kama zile. Hasha wakalla, haiwezekani. Fa inna ramadana itrun, fa inna ramadana itrun wala yu'attaru thawbu hatta yughsala. Ama kwa hakika mwezi wa Ramadhani ni manukato, na manukato hayatiwi kwenye nguo mpaka ile nguo iwe ni yenye kukoshwa. Naam, wakadhalika alqulub, wakadhalika alqulub, fa innaha la tu'attaru binafahati Ramadhan illa ba'da an tutahhara min adh-dhunubi wal ma'asi. Vile vile nyoyo zetu, vile vile nyoyo zetu, kama tunavyojua mwezi wa Ramadhani unakuja kushughulikia nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu alisema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Enyi mloamini, mmefaradhishiwa juu yenu nyie kufunga kama walivyofaradhishiwa wale walokuwepo kabla nyinyi ummata Muhammad. Na kwa nini tukaletewa mwezi wa Ramadhani? Chakula mtu anacho, lakini hana ruhusa ya kula. Mke wake wa halali hana ruhusa ya kumsogelea. Kwa nini? Je, Mwenyezi Mungu anatuadhibu? Je, Mwenyezi Mungu anatutesa? Hasha wakalla, la'allakum tattaqun. Ramadhani ikiondoka, muwe mnanukia jambo zima la uchaji Mungu na jambo la takwa. Mtume aliashiria kwenye kifua chake mara tatu, ataqwa hahuna, ataqwa hahuna, ataqwa hahuna.
Uchaji Mungu haukai kwenye mkono, uchaji Mungu haukai usoni, uchaji Mungu hauko miguuni. Mtume alisema uchaji Mungu, ngome ya uchaji Mungu bila shaka ni moyoni. Japo uchaji Mungu ukiwa moyoni, lazima viungo vitaonyesha athari ya uchaji Mungu. Ala wa inna fil jasadi la mudgha idha saluhat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallam, ama kwa hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama, kuna kiungo. Hicho kiungo maajabu yake, kikitengea mwili wote utatengea, na kikiwa khabithi mwili wote utakuwa khabithi. Mtume akasema kiungo chenyewe ni moyo. Ndugu Waislamu, takwa pahala pake ni moyoni. Saumu ya Ramadhan, mwezi wa Ramadhan unakuja kutuacha na jambo zima la takwa. La'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Na ikiwa Ramadhani inakuja kushughulikia nyoyo zetu, ipo haja tusafishe nyoyo zetu kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Ipo haja tusafishe nyoyo zetu kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mtume alisema sallallahu alayhi wasallama, mtu anapofanya kosa na asitubie, kuna nukta sauda, kuna tone jeusi inaenda inatua katika moyo wake. Akitubia inatoka, asipotubia inabakia. Akifanya kosa lingine, tone jingine, tone jingine, mpaka moyo wote unabadilika rangi kutokana na madhambi. Ipo haja ndugu yangu Muislamu, istaqbil Ramadhana biqalbin naqin wa taubatin sadiqa. Ukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa moyo msafi na toba ya kikweli. Fakaif, swala tutaulizana, itakuwaje? Itakuwa kuwaje? Fakaifa yastaqbilu almuslimu hadha ash-shahr al-mubarak shahr al-khairat wa qalbuhu mulawwathun bidhunubi. Itakuwaje ndugu yangu Muislamu ukaribishe mwezi wa Ramadhan na moyo wako umejaa weusi wa madhambi? Itakuwaje ndugu yangu Muislamu? Sasa hivi tunasikia harufu ya Ramadhani, Manukato ya Ramadhani, tuko ukingoni mwa mwezi wa Shaaban. Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi wa Ramadhani bisiha wal afia. Itakuwaje ndugu yangu Muislamu, unatizamia mwezi wa Ramadhani na bado hujapigwa na kofi la fahamu, bado hujapigwa na butwaa na jambo la kurejea nyuma na kutaka msamaha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kaif, itakuwaje? Unatarajia rahma za Allah, unatarajia msamaha wa Allah, na sasa hivi bado unaogelea katika bahari ya madhambi. Ipo haja urejee nyuma, utubie, ubishe mlango wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, uanze uhusiano na Mola wako. Fungua safhan jadida ma Allah, fungua ukurasa mpya na Allah Azza wa Jalla. Ndugu Waislamu, at-tauba bawabatul khair. Mtu yeyote ambaye kwamba ataingia katika jambo la toba, akawa ni mwenye kutaka uhusiano na Allah, akajutia, akazungumza na nafsi yake, akadhalilika mbele ya Mola wake, akamwonyesha Mola wake kuwa yeye ni mnyonge na yeye ni mwanadamu, ni kiumbe ambaye kwamba amejawa na mapungufu mengi, akawa ni mwenye kulia na kujuta katika mlango wa Allah, basi ajue ameingia katika mlango wenye khairi chungu nzima. At-taubatu bawabatul khair, bila shaka toba ni mlango ambao kwamba ndani yake mna khairi chungu nzima. Watariqu ila aljanna, Watariqu ila aljanna, na ameingia kwa mlango wa kumpelekea mtu peponi. Ukiona mtu anajituma, anarudi nyuma, anajua kuna yule alomleta juu ya mgongo wa ardhi na alimleta kwa malengo maalum, na ndiye ambaye kwamba anamiliki pumzi zake na kila lake jambo juu ya mgongo wa ardhi, akanyenyekea akamkabili na moyo wake na akawa mkweli na Allah, basi huyo mtu atakuwa ameingia katika mlango wenye kheri chungu nzima na atakuwa ameshika njia ya kuelekea janna. Mwenyezi Mungu atutakabalie toba zetu. Wahia awwalu khutwatin nahwa al-istidadi li Ramadan. Na mtu mkweli ambaye kwamba sasa hivi ashaanza kujiandaa na Ramadhani, kabla hujaangalia Qur'ani iko wapi, kabla hujapanga nitasikiza darsa za Ramadhani wapi na wapi, kabla hujapanga swala ya tarawih nitaswali wapi, kabla hujapanga nitafuturu na nani katika mwezi wa Ramadhani katika wasiojiweza, kabla ya hayo yote, hatua ya kwanza ya maandalizi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani ni yule ambaye kwamba atajituma awe ni mwenye kunyenyekea na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mwenye kumsamehe. Fa inna baba taubati maftuh, shetani asije akakughuri, shetani asije akakupiga dharba mbili. Akikushinda mara ya kwanza nawe mshinde mara ya pili. Kuna makosa yangu na yako na kuna msamaha wa Allah. Shetani asije akakuonyesha madhambi yako ni makubwa kushinda msamaha wa Allah. Hilo ni kosa kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Shetani asije akakupeleka kwenye kisima cha madhambi na shetani akakuonyesha wewe Mwenyezi Mungu hatakusamehe. Mwenyezi Mungu ametukanya, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah azza wa jalla. Makosa yangu na yako na msamaha wa Allah. Msamaha wa Allah ni mkubwa kuliko madhambi yangu na yako. Bora uwe mkweli katika jambo lako la kurudi nyuma, bora uwe mkweli katika jambo zima la kutafuta msamaha wa Allah, bora uwe mkweli katika jambo la kutubia. Basi na waombeni, basi na wahusieni pamoja na kujihusia, falnatub ila Allah, turejeeni nyuma, tutakeni msamaha kwa Allah kwa makosa yetu, kwa mapungufu yetu. Mwenyezi Mungu anatuita ndani ya Qur'ani, anasema watubu ila Allahi jami'an, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Natubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote, natubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote. Na Mwenyezi Mungu hakusema ayyuhal mudhnibun, enyi wenye kufanya madhambi, la, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, natubieni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili muwe ni wenye kufaulu. Jambo la tauba ni tabia ya mitume, jambo la tauba ni tabia ya waja wema. Kila ambaye kwamba anasifika na uchaji Mungu hatojiweka mbali na jambo la kurudi nyuma na kumtaka Allah msamaha. Mtizame mtume wako sallallahu alayhi wasallama, waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Na mtume sallallahu alayhi wasallam kesha samehewa madhambi yake. Na mtume ana madhambi yapi? Si kama mimi na wewe. Lakini mtume anasema wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra wa fi riwaya 100 marra. Mtume anasema wallahi wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Mimi mtume wenu nawapieni jina la Mwenyezi Mungu, natubia kwa Mwenyezi Mungu, nataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa mchana mmoja zaidi ya mara 70, na katika riwaya nyingine mara 100. Wa huwa rasul sallallahu alayhi wasallama khairul bariya.
Naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaif mimi na wewe, kaif sisi? Lau madhambi yangekuwa yananuka, lau madhambi yangekuwa yanatoa harufu, tungekimbiana sote, kila mmoja angemkimbia mwenzie, kila mmoja angemshikia mwenzie pua kutokana na madhambi. Lakini Allah ametustiri. Tumwombe Mwenyezi Mungu kama alivyotustiri juu ya mgongo wa ardhi, atustiri vile vile yauma tubula sarair, siku ambayo kwamba siri zitafichuka. Ahibati fillah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau lam tudhnibu, lau lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum, la dhahaba Allahu bikum wala jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfir lahum. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nazungumza na wenye kufanya madhambi kama mimi, yasikie haya maneno ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam, uwe na bishara, uwe na bishara na tamaa na rehma za Mola wako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, lau lam tudhnibu, lau nyinyi mngekuwa hamfanyi madhambi, lau. Lakini nani asokosea? Asona hili ana lile. Kullu ibn adama khata, kila mwanadamu, sote ni wana wa Adam, sote ni wana wa Adam. Na Mwenyezi Mungu anasema wa aswa Adamu rabba, wa aswa Adamu rabba. Na Nabii Adam ambaye kwamba sisi ni watoto wake, Nabii Adam alimkosea Allah. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallama, anasema lau lam tudhnibu, lau mngekuwa hamfanyi madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Mwenyezi Mungu angeondosheni nyinyi duniani. Wala jaa biqaumin yudhnibun, angewaleta wengine wenye kufanya madhambi, lakini tofauti yao na sisi, fayastaghfiruna Allah, wakishamkosea Mwenyezi Mungu hawaghafiliki na jambo la tauba, hawaghafiliki na jambo la kutafuta msamaha wa Allah azza wa jalla. Fayastaghfiruna Allah, wanabisha mlango wa Allah, wanajutia. Mmoja anasema katika watu wema waliotangulia, anazungumza na Allah kwa lugha ya kutafuta msamaha wa Allah, anamweleza ya Rabbi, innaka ta'lamu anna ummi hiya arhamu an-nasi bi wa ana a'lam annaka arhamu bi min ummi wa ummi lam tarda li al-halak afatardahu li anta wa anta arhamur rahimin. Mmoja katika watu wema anazungumza na Allah, anabisha mlango wa Allah, anamweleza ya Allah, ya Rabbi, bila shaka unajua duniani watu ambao kwamba wana kite na huruma juu yangu, watu ambao kwamba wana huruma kubwa juu yangu duniani ni mamangu mzazi, ambaye kwamba alinibeba ndani ya tumbo yake miezi 9, ambaye kwamba alipata tabu ya kunizaa, ambaye kwamba nilinyonya kifua chake miaka 2, ambaye kwamba ana huruma zaidi dunia yangu juu yangu mimi ni mamangu mzazi. Lakini mimi najua ya Allah, huruma yako kwangu mimi ni zaidi ya huruma ya mamangu juu yangu mimi. Na mamangu hayuko tayari kuniona mimi mtoto wake naangamia. Mamangu hayuko tayari kuniona mimi mtoto wake napata shida. Afatardahu li anta wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, je, wewe utaniridhia mimi mja wako nichomeke na moto wa Jahannam, na huruma yako imeshinda kila mwenye huruma, hata huruma ya mamangu. Ahibati fillah, al-abdu abdu wa rabbu rabbu. Mja atabakia kuwa ni mja na Allah atabakia kuwa ni Allah. Mja atabakia kuwa ni mja na Allah atabakia kuwa ni Allah. Maana yake nini? Nahnu duafa wa huwa alqawi. Sisi ni maduafa, sisi ni wanyonge mbele ya Allah. Bila shaka Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu.
Nahnu alfuqara wa huwa alghani, sisi sote ni mafukara, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, Mwenyezi Mungu ni mkwasi. Nahnu almuhtajuna wa huwa alkafi, sisi sote ni wahitaji, kila mmoja wetu ana mahitaji yake. Nani mtoshelezaji? Bila shaka ni Allah. Nahnu almudhnibun wa huwa alafu, sisi sote ni wenye kufanya madhambi, msamehevu ni nani? Bila shaka ni Allah, bila shaka ni Allah, na anapenda kusamehe. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfunza mama yetu Aisha dua ya kusoma usiku wa Lailatul Qadr. Ya Aisha, mweleze Allah, ama kwa hakika wewe ni msamehevu, unapenda kusamehe na kuomba nisamehe. Wa akhiran walaysa bi akhir, ndugu Waislamu, jambo la toba, wakati mja anamkosea Allah kisha akarejea kutaka msamaha kwa Allah, Mwenyezi Mungu anamfurahikia mno. Mtume alipiga mfano wa furaha ya Allah wakati mja anarudi anabisha mlango wa Allah, na ni mkweli katika ubishaji wake, anataka msamaha wa Allah, basi furaha ya Allah inashinda yule mtu ambaye kwamba alikosea katika matamshi yake, mtu ambaye kwamba aliyesema maneno mazito, maneno ambayo kwamba ukiyapima dhahiri yake kwa haraka ni maneno ya kumtoa mtu katika kivuli cha Uislamu. Lakini Mtume anasema akhtaa min shiddati alfarh, alikosea kwa wingi wa furaha alokuwa nazo. Waswahili wanasema furaha za kumchania nguo. Aliyasema maneno ambayo kwamba hakujifahamu, aliyasema maneno ambayo kwamba hakujielewa. Yuko katikati ya jangwa, juu ya ngamia, ana chakula chake, ana kinywaji chake, anakotoka ni mbali, anakoelekea ni mbali. Ghafla akaanguka, yule mnyama akampotea, hana chochote. Kwa akili za haraka hana sababu za uhai, ima atakufa njaa, ima atakufa kiu, ama kuna mnyama yote hatari atazuka kutoka katika jangwa, na ndio itakuwa ni kumalizika kwake. Akaenda mahala kujipumzisha na kujituliza. Uhai kwake ni ndoto, anachokiona mbele ya macho yake ni mauti. Kitambo kidogo amelala, akigutuka akamwona tena yule ngamia amemsimamia. Akijaribu kumkagua akaona chakula kiko pale pale, kinywaji kiko pale pale. Alikuwa na furaha si za kawaida, anajua hakuna alomregesha huyu mnyama ila ni Allah. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa, na Mwenyezi Mungu akikuonja na mtihani hakuna mwingine wa kuondoshea mtihani huo ila ni Allah. Ni mtu alokuwa na aqida, ni mtu alokuwa na tauhid, anataka kuregesha shukrani kwa Allah. Akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ya Allah, ya Allah, wewe ni mja wangu, wewe ni mja wangu, ama mimi ni Mola wako. Haya maneno ni maneno hatari, tukiyaweka katika mizani ya Uislamu ni maneno mazito. Kumwita Allah kuwa ni mja na wewe ni Mola wa Allah. Huyu mtu alikosea. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alikosea kwa wingi wa furaha aliokuwa nazo. Innama arada an yaqula Allahumma anta rabbi wa ana abduka, alitaka kusema ya Allah, wewe ni Mola wangu na mimi ni mja wako, kisha amshukuru Allah. Mtume anasema wakati unapomkosea Allah ukarejea nyuma ukataka toba kwa Allah, furaha ya Allah kwako wewe inashinda furaha ya huyu mtu ambaye kwamba Alitamka maneno mazito kwa kutojifahamu. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ورضوانه. اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويلقى به في جهنم. وأقم الصلاة.